Karibu sana watazamaji wa SAT Media, tunakukaribisha katika majadiliano. Naitwa Belinda Semtandi na mgeni wangu anaitwa Sharifa Hamidu Kitiangwa. Ni jina la Kibantu. Nimefanyia mazoezi na ni mgeni wangu, yeye ni msindikaji wa bidhaa za shamba na bidhaa za uchumi wa bluu. Watu watasema bidhaa za uchumi wa bluu ni zipi? Mwani, hizo zote hizo aina za hivyo, hizo ni uchumi wa bluu, yani uchumi vinavyopatikana baharini vile. Yeye anasindika na anatuuzia. Karibu sana Sharifa.
Asante, nashukuru.
Yes.
Kwa majina.
Na okay, karibu sana. Na kikubwa leo tunatizama wanawake wanaosindika bidhaa wanavyopiga hatua. Hapa atatuambia Sharifa alivyoanza mpaka sasa hivi. Mimi nikimuona najua anapiga hatua. Hebu tuambie usindikaji kwanza wa bidhaa unachukua muda gani kabla hujatuambia hatua uliopiga?
Usindikaji wa bidhaa unachukua muda kidogo. Kwanza lazima uwe na wazo, kitu gani ambacho unataka ukifanye na ukifanyie, utafute, ujiulize, mfano nataka nisindike siagi, nitapata wapi mashine?
Okay.
Nitapata wapi mashine ya kutolea yale maganda? Wapi wanatengeneza vizuri ili kitu hata kikienda sokoni kiwe kizuri zaidi.
Mm. Aha, wewe ulianzaje?
Mimi nashukuru. Si kwanza tu pana na bidhaa zote lazima uanze na kitu kimoja kimoja, huku unaendelea kuangalia na vingine.
Ah. Mhm.
Nilianza na bidhaa ya ungalishe.
Okay.
Ungalishe nilipata mafunzo kupitia chuo cha SIDO.
Okay.
Nilivyopata ule ujuzi nikaanza kutengeneza kwanza unga. Lakini katika chuo kile cha SIDO, mfano umechagua hiyo food processing, yani ina maana unatengeneza unga lishe, utafundishwa karanga, utafundishwa spices, utafundishwa vitu vingi tu vinavyohusiana na masuala ya chakula.
Mm. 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 Okay. Chakula. Na pale SIDO nakumbuka ukiwa mwanafunzi pale unaweza pia kwenda kufanyia kazi pale pale.
Ndiyo.
Usindikaji wako unaufanyia eneo gani?
Ndiyo, nafanyia kwa SIDO.
Aha, inakuwaje sasa?
Yaani unatoka nyumbani labda na mzigo wako umeshauandaa, mfano karanga, mi karanga ndo nasaga pale. Unatoka na karanga nyumbani na kuja pale zinafanyiwa kila kitu, mfano zinawekwa kwenye mashine ile ya kukausha ili zitoe yale maganda, pia na zinawekwa kwenye mashine ya kusaga ili iwe rojo, yani peanut ile.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Hapo hapo SIDO kwa uaminifu mzuri, na unajifunza pia hata jinsi kiwanda kinavyokuwa.
Kinavyotaka kukua. Pale kuna kila aina ya mashine.
Kila aina ya mashine.
Okay. Na gharama hawakuchaji ama inakuwaje au kwa vile wewe mwanafunzi wao bwana?
Hapana, kuna gharama ambazo unachangia, maana pale wanatumia usi umeme ule wanatumia vifaa vile endapo vikiharibika vina gharama, ina maana unachangia kidogo, ila sio kiasi kikubwa.
Eh, ah, ni kweli. Mhm. Aha, kwa wewe karanga za kiroba kimoja unachangia gharama shilingi ngapi pale ukienda nacho?
Tunaenda kwa kilo.
Aha, kilo ni shilingi ngapi?
Wanaenda kwa kilo. Kilo ni kama shilingi 800 hivi.
Ah, kwa hiyo ukiwa na kilo 50 unazidisha kwa 800 ndo utalipia.
Inaweza kwa 800 utalipia.
Aha, na hiyo wanakuambia ni gharama ya nini? Ndio hivyo vifaa ama ni nini tu?
Gharama yote ile ambayo ya kufanya ile processing ya ile kitu.
Okay. Kwa hiyo kuna faida kumbe ya kwenda kusoma pale.
Faida ipo.
Aha. Na pia katika namna nyingine umeshasindika sasa, nimeona, nimeangalia kwenye mitandao yako, nimeona kuna umefanya branding.
Ndio.
Ehe, hebu tuelezee ilikuwaje ukaamua? Sisi kuna wengine si tunauza biashara tu tunaziuza kama zilivyo tu.
Kwanza unavyoenda hapo mafunzo ya SIDO, ina maana kufundisha kila kitu, yani tuseme unajifundishwa kutengeneza au kuandaa, unafundishwa jinsi ya kupaki, unafundishwa jinsi ya yani kutafuta au madesigner, yani unaambiwa utengeneze lebo nzuri.
Mm, mm, mm,
Kuna walimu wengine wanakuja pale, mfano walimu wa barcode, QR code, mnafundishwa pale.
mm. Okay.
Ina maana ukitoka pale chuo unajua nini kinapatikana wapi au nini nifanyeje ili bidhaa yangu itambulike hata sokoni. Kwa hiyo utatafuta designer mzuri ambaye atakufanyia design nzuri ya ile lebo yako kulingana na ile bidhaa yako.
Mm. Okay.
Maana huwezi tu ka design lebo ya blue bidhaa labda tuseme peanut butter.
Mm.
Utaangalia designer Na kile kitu ambacho unakiandaa, hadi rangi zenyewe zinabadilika.
Hadi rangi. Ala, I say. Kumbe so bidhaa ikiwa ya nyanya hivi, kwa hiyo huwezi kuweka kitu cheusi pale, lebo nyeusi.
Wewe mwenyewe utakusuta hiyo bidhaa.
Bidhaa jamani, imeambiwa itanisuta mwenyewe. Ah, umeniambia unatoka Nyamisati, Pwani.
Yes. Yeah.
Aha, ndo Kiswahili ndo maana kiko vizuri. Ah, sawa sawa. Na pia katika hizi ufanyaji wa wajasiriamali utakuta wengi tunalalamikia mitaji.
Ndio.
Wewe ulisema ulianza bidhaa moja, ulianza na bidhaa ipi ambao ulikuwa na mtaji wa shilingi ngapi?
Nilianza na bidhaa ya unga lishe na mtaji kama wa shilingi elfu, yani tuseme, yani nilivyotoka chuo nilianza bidhaa ya lishe, unga lishe.
Mhm. Mhm.
Lakini ni tuseme muda mwingine naweza nikasema ni mteja ndo alionipa mtaji wa kuanza.
Okay. Okay.
Yule mteja alining'ang'aniza akanambia naomba uniandalie unga wa lishe.
Okay.
Nikamwambia unga wa lishe ndio najua kutengeneza lakini sina hela.
Sina hela. Okay.
Akanambia nakupa hela hii hapa kama elfu ngapi? 12,000.
Mhm.
12,000 nikanitengenezee unga. Akaniuliza kilo moja shilingi ngapi? Nikamwambia 6,000. Ina maana kilo zake ni hizi mbili.
Mbili.
Lakini 12,000 ukienda sokoni ukanunua mali ghafi upati kilo 2, utapata zaidi ya kilo 2.
Mm.
Ina maana mimi nikatengenezea kilo 2 zake nikampa, ile iliyobakia nikaipeleka sokoni kwa wateja wengine.
Okay.
Kwa hiyo tayari mtaji umeanza hapo.
Mm, okay. Ah, okay.
Nikaja nikasema yes, kumbe hii ina faida. Nikaanza sasa, nikaanza kutengeneza ile iliyobakia, na mimi mwenyewe labda nilikuwa na akiba kidogo, nikajumlisha, nikaanza kutengeneza, ndo ikaanzia hapo.
Mm. Akiba yako na kile kilichobakia kwa yule pale ni kama shilingi ngapi?
Inaweza ikawa kama 50,000.
50,000 hivi. Aha, na wateja sasa walijuaje kwamba wewe unatengeneza unga mzuri wakati ndo umeanza?
Sasa si tayari nishampelekea yule pale wa kwanza ambaye amening'ang'aniza nimtengenezee, na kwa sababu alijua kwamba nimeshatoka kwenye mafunzo SIDO.
Mm, okay. Mafunzo.
Kwa hiyo akamwambia nitengenezee.
Okay.
Kwa hiyo yeye pia atawaambia wengine, lakini pia na wewe mwenyewe ushapata njia ya kuanza kuingia sokoni.
Mm. Aha. Na tunaporudi kwenye kupata mitaji, mtaji wako ulikuwa wa aina hiyo. Je, hujafikiria kuandika andiko lolote kupata sehemu yoyote mkopo na hasa mikopo ya halmashauri ambayo serikali inatusisitiza wanawake, vijana na watu wenye ulemavu tuweze kuomba?
Sasa hivi ndo nipo kwenye hilo andiko tayari nishaliandika.
Okay.
Tushaandaa katiba kulingana na kikundi chetu cha watu watano.
Mhm.
Tuko kwenye mpango wa kupeleka idara hiyo ya maendeleo ya jamii pia tukaangaliwe kama tuna hizo sifa, na imani sifa tunazo. Nadhani tutapatiwa huo mtaji.
Aha, na wote watano mko katika wote watano mna lengo moja, yaani nikimaanisha bidhaa zenu zinafanana ama mmejiunga, alafu inakuwaje mchakato wa kugaiana hela kama mtapata?
Hapana, pale kila mtu ana andiko lake.
Aha.
Yaani sisi tupo, yani mikopo ipo ni vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum.
Mhm. Maalum. Mm.
Kwa hiyo mimi nipo kwenye kundi la wanawake.
Okay.
Pale kila mtu kaandika andiko lake, kila mtu ana biashara yake.
Nyie watano hapo. Aha. Kwa hiyo kumbe sasa hivi inaruhusiwa mtu mmoja mmoja kuandika andiko lake.
Kuna ila muwe kikundi.
Aha, yaani muwe kikundi alafu ndani ya kikundi.
Lakini ndani ya kikundi ndo kuna hilo andiko, kila mtu ana andiko lake.
Aha.
Kwa hiyo labda mnaweza mkaomba kama sisi tumeomba milioni 35, lakini ukigawanya kwa watu watano.
Mm. Ah, kwa milioni 7 7.
Milioni 7 7.
Lengo lako ni nini ukipata milioni 7?
Lengo langu kwanza kukuza mtaji wangu.
Aha, kwenye kuuna.
Kwa sababu soko kadri siku zinavyoenda na vile tunaandaa vitu vizuri, soko linazidi kukua.
Mm. Mm.
Na likikua soko linahitaji uwe na mtaji mkubwa.
Okay. Mkubwa.
Ukiwa na mtaji ule ule mdogo, ina maana wateja utachelewa kuwafikia kwa wakati. Kwa hiyo nikipata hicho huo mkopo kuongeza mtaji wangu.
Mm. Unaongeza mtaji wako.
Kwanza
Aha, kwa kununua nini na nini hasa kwenye
mali ghafi, sana sana mali ghafi.
mashine hizi
Mashine kwanza maana unapopewa pesa no, mashine nitakuja kununua.
unaenda kwa baba zako kule kule ulikosoma. Eh? Mm.
Kwanza ukuze kwanza kile faida, sasa ndio utakuja kutengeneza hizo mashine.
Aha. Yaani unataka kuniambia kwamba kununua mashine kumbe sio dili, dili ni hivi na nini. Nimeona kuna tea masala, michaichai. Eh.
Mashine ni nzuri, mashine ni na faida pia ukiipata, lakini umepewa tu pesa hivi unaenda kuingiza kwenye mashine, bora uingize kwenye malighafi kwa mimi ninavyoona.
Mm. Aha. Kwa wewe unavyoona. Na unafikiri karanga sasa hivi Niliwahi kuona utengenezaji wa peanut.
Ndio.
Nikaona kama karanga ina usumbufu fulani hivi. Maandalizi yake kwako wewe yanakuchukua muda gani?
Uandaaji wa karanga ni una usumbufu, lakini unaenda sokoni, unachukua mzigo, unakuja kusafisha na watu ambao unasafisha nao na mnazichambua vizuri, na pia ndo unapeleka kwenye hizo mashine na kuja kujaza kwenye zile package.
Okay, kilo moja ya karanga inatoa vikopo vile vya gramu 500 vingapi?
Viwili.
Viwili. Kwa mantiki hiyo kilo moja ya karanga ni kama 3,500 hivi sasa hivi sokoni.
Ndio.
Je, wewe unaenda kwenye masoko haya rejareja au unafanyaje kuchukua kwako ili upate faida?
Mi naenda kwenye masoko ya nini ya jumla. Mfano Tandika kule ndio soko kubwa unajua la nafaka na vitu kama hizo karanga.
Kwa hiyo na kilo zako kwa mwezi ni tunataka kujua ukubwa wa biashara yako. Kilo kwa mwezi unachukua ngapi?
Kwa mwezi naweza nikachukua kilo labda 10. Kwa karanga bado sijawa na ile soko sana.
Okay. Okay.
Ila nimebezi sana kwenye mazao ya uchumi wa bluu na ungalishi.
Aha, kwenye uchumi wa bluu, mwani hapa unaupata wapi? Hapa Daku wanalima mwani kweli? Eh?
Da, unalimwa mwani pia.
Ala, maeneo gani?
Unapatikana Kigamboni.
Kigamboni.
Yes.
Je, huu mwani wa Kigamboni au mwani wako unautoa wapi?
Mimi mwani wangu nautoa visiwa vya Mafia.
Mafia. Eh?
Narudi pande za nyumbani.
Nyamisati, Nyamisati. Na stori ya Nyamisati jamani, ndio maana natajataja, inafurahisha. Kwa maana hiyo kule Mafia kilo kule unauchukua ukiwa umeshachakatwa ama usiochakatwa?
Hapana, kabla bado hawajauchakata. Umetoka tu kuvuna kwa mkulima.
Aha, kwa mkulima.
Kwa hiyo maandalizi yote, prosesi zote nazifanya mimi mwenyewe.
Unatoaje ule mchanga? Kwa sababu niliwahi kuona hiyo Pemba wameanika chini hivi, mchanga usiwepo, unafanyaje?
Nakuja tu nasafisha vizuri kwanza, natoa toa vikonokono, kuna nini, naviondoa pia, nakuwa na maji ya kutosha kwa ajili ya kuosha.
Okay. Okay. Halafu
Pia na yenyewe nakausha kama hivyo kwenye mashine zile wanaita solar dryer, lakini ndio hivyo za Sido.
unaenda kule kule Sido ama
Kuna sehemu nyingine endaga hapa Mwananyamala, yani zinasumbua kifupi mashine zake za kukaushia.
mashine zake ni kama ile ya karanga inaokaushia au inakaushia matunda?
Hiyo kama ile anakaushia matunda au samaki au mboga mboga au wanakaushia lishe, ndio hizo mashine ya hivyo.
Okay. Aha. Okay. Aha, na gharama katika kukodi inakuweje?
Gharama ni kubwa, lakini na yenyewe wanachaji kidogo, sio kubwa sana.
Aha. Yaani wanachaji shilingi ngapi kwa kilo?
Ila sasa gharama inakuja kwenye usafiri.
Aha, kusafirisha mzigo ule.
Kusafirisha mzigo hadi eneo husika ndio na yenyewe inakuletea mtihani kidogo kwa sisi wajasiriamali.
Aha. Okay. Na sasa hilo uone ukipata milioni 7 ile ukanunua mashine yako kwenye mwani.
Sasa unakuta vitu kama labda mashine hiyo ya kukaushia, lakini kwa mashine labda hii ya kusaga zenyewe zina gharama kubwa sana.
Yeah. Grinder zile.
Labda kwa andiko la mwaka mwingine tena endapo nishamaliza
Mimi nishaona una uhakika wa kupata.
kurudisha. Na uhakika huo serikali yangu au manispaa ambayo nipo naona inajitahidi kutoa mikopo hapana Temeke.
Eh. Kigamboni? Aha, ehe.
Naona vikundi ambavyo vimetangulia kuandika vimepata kwa haraka.
Mm.
Kwa hiyo na imani hata sisi wa nyuma tunaenda kufanikiwa.
Mm. Mnaenda kufanikiwa. Soko kwa ujumla wake umesema kama mwani, uchumi wa bluu kama hatuuelewi sisi wateja. Unafikiri au ni wewe tu hujafanya nani?
Respect.
Hujafanya mchakato wa kutupata sisi wateja. Kwa nini unafikiri uchumi wa bluu mazao yake kidogo yanasumbua kwa hapa Dar
Uchumi wa bluu, mi nadhani watu bado ile elimu zaidi haijawaingia kuhusu mazao ya vitu vya baharini.
au hasa mwani?
Au hasa mwani.
Kwa sababu ukienda wale dagaa kamba wale ngisi pweza wanajua hizo.
Hiyo wanaijua. Ila kwenye mwani unakuta kuna mtu mwingine unakutana naye bado hafahamu mwani ni nini, ina maana uanze kumpa somo kuhusu mwani, zao la bahari, labda lina wingi wa madini, lina faida hii na hii, unaweza ukaitumia kama chakula, unaweza ukaitumia kama dawa, pia unaweza ukaitumia kama kipodozi.
Mm. Mm.
Mwani hiyo hiyo.
Aha, yeah, ehe.
Sawa sawa. Na mwani kwa mtazamaji, ukisoma tu kama una simu yako, simu janja, we Google tu faida za mwani.
Ndio.
Mwani una madini yote yote yanayotakiwa kwenye mwili wa binadamu. Hiyo ndo mwani huo. Nimekuta pwani huko huko nawekewa kwenye juisi. Nilitaabika kidogo, lakini baadaye nikazoea, nikasema hebu nipate hayo madini yote. Na unafikiri sasa hivi ukiona mdada amekaa anasema hana shughuli, wewe nikikuona kama umeanza kibahati bahati pale penye mtaji mshukuru jirani yako anaitwa mama nani huyu, mpaishi hapa.
Yaani yule mama anaitwa mama nani? Mama, yani mimi najua tu jirani wa mama Joshua.
Aha, jirani wa mama Joshua, popote ulipo ubarikiwe sana, lakini Mungu ana namna yake ya kumtoa mtu.
Ndio.
Kwa wito wako kwa watu ambao sisi tumekaa tunasema jamani, haiwezekani, ehe, ni upi?
Ndio.
Na wito pia kwa serikali pia.
Wito wangu kwanza kwa vijana, wanawake. Vijana na wanawake. Tusipende kulalamika, tusipende kulalamika, oh serikali sijui nini. Jitoe kwanza wewe mwenyewe, onyesha nia. Serikali na yenyewe nadhani itakuona. Kuna fursa mbalimbali unazipata ukiwa ndani ya labda ya kitu ambacho unafanya, unaikuta. Kama mimi zao la mwani tuseme. Mimi nilikuwa tu nafanya zao la mwani hivyo hivyo, lakini nikaenda kujisajili pale manispaa, kitambulisho kile cha mjasiriamali.
Temeke.
Siku hiyo nakuta tu napigiwa simu. Halo Dasheri au Dasharifa. Sisi hapa ni taasisi moja inaitwa VSO. Tumepata namba yako kupitia manispaa Temeke, idara ya maendeleo ya jamii. Unahitajika labda uje kwenye mafunzo ya masuala ya uchumi wa bluu. Nikasema sawa, asante, nilifurahi kwa sababu una kitu unakifanya hujakijua labda vizuri, alafu unaitwa na taasisi kupitia serikali iende ikakupe mafunzo labda bure. Ina maana serikali pia imekuona. Kwa hiyo natoa wito wangu, msipende kulalamika na msipende kukaa tu ndani. Angalia kama una wazo, kama una nini, kisimamie hicho kitu ukifanye. Kitakutoa sehemu moja, kitakupeleka sehemu nyingine.
Na umeniambia hapa tuna maonesho ya kimataifa hapa ya biashara yanaanza hii wiki tarehe 28 mpaka tarehe 13 Julai, tarehe 28 Juni.
Ndio. Ndio.
Umeniambia ni mmoja kati utakuwa kwenye maonesho yale.
Ndio.
Ulipataje mwenzetu? Ndo mwani hii imekutoa au?
Kusema kweli ni Mungu na pia serikali pia mimi nadhani inajali. Mimi nilipata bahati nilivyoenda kujisajili kule, kuna vitambulisho vyo vya mjasiriamali. Yaani ndio hivyo, ukitoka unakutana na fursa. Pale manispaa kuna ile vitambulisho vya mjasiriamali, unajisajili, ukishajisajili na wenyewe wana nafasi kule Sabasaba, wana banda ambalo wanatoa nafasi kwa wale wajasiriamali ambao wamejisajili, unaenda kupitia manispaa.
Kupitia manispaa. Kumbe wewe utalalamika kwa huko, acha hayo maonesho ni ya
Mimi sina pesa, sina nini. Kuna watu ambao wanakuwezesha, wakikuona umeshakuwa, kuna wachukua wengine na wenyewe wanawapa fursa hivyo. Kwa hiyo nashukuru mwaka huu nipo kwenye hiyo fursa, banda ya manispaa Temeke nitakuwepo.
Banda la manispaa ya Temeke utakuwepo. Yaani jamani, anayumba.
Nitakuwepo. Na pia nitakuwepo kwenye banda la SIDO, lakini kupitia ile uchumi wa bluu ambao ni wadau wanaitwa VSO.
Uchumi wa bluu. Oh.
Wanatusaidia, wanatusapoti kama hivyo kutupeleka kwenye fursa mbalimbali, kutuwezesha yani kielimu, kutupa elimu na semina mbalimbali pia za mafunzo za vitu vya bahari, masuala ya vitu vya bahari ikiwepo mwani.
Ukiwepo mwani. Ndugu yangu, hebu ngojea kwanza. Kwa maana hiyo sasa hivi una ofisi ama inakuwaje? Maana umeniambia leo kabla hujaja hapa ulitoka kuzungusha biashara zako.
Mimi kwa ofisi bado.
Bado?
Sijafungua ofisi, ila mimi malengo yangu hasa, yani kama serikali inanisikia sasa, serikali yangu ya manispaa Temeke inipe huo mtaji. Yani lengo langu huko kuwa na kiwanda kidogo cha usindikaji.
Aha, kuwa na kiwanda kidogo cha usindikaji.
Cha usindikaji.
Jamani, wawekezaji wenyewe si ndo hawa? Wawekezaji ndo hawa, na kameramani wangu ameniambia yeye kiwanja chake ni karibu tu anakokaa Sharifa, kwa hiyo anaweza akafanya kazi pamoja.
Una lipi lingine dogo la kumalizia tukiwa tumemalizia hapa majadiliano yetu?
Kwa kweli mimi napenda kushukuru kwanza nyinyi ambao mmeniita hapa.
Karibu sana.
Ina maana hii pia ni fursa, nimejitangaza. Pia kesho ni siku yetu wajasiriamali.
Ya mali.
Kwa hiyo napenda tuifurahie, tujifunze vitu vingi, na imani tukienda kwenye hiyo event ambayo inafanyika UDSM huko maktaba mpya, na imani tutajifunza vitu vingi.
Aha.